Kufuatia kuwepo kwa ongezeko kubwa la wafanyabiashara wadogo katika eneo la Kariakoo jijini Dar es Salaam, mkandarasi wa kuzoa taka katika eneo hilo amewashauri wafanyabiashara hao kuhakikisha wanatumia pipa maalum zilizowekwa kwa ajili ya kutupa taka badala ya kutupa kwenye mifereji na kusababisha kuziba. Akiongea na Kurasa Leo, mkandarasi huyo Bwana Matthew John amesema kama wafanyabiashara hao wataweza kutumia pipa hizo vizuri kwa kutupa taka wanazozalisha eneo hilo, eneo hilo litakuwa katika mazingira safi, hasa kipindi hiki cha mvua.
Wananchi wenyewe wanapozalisha zile taka zao, kubwa kwanza wanatakiwa wazihifadhi. Na sisi kama wakandarasi tutahakikisha hizi sehemu zote za mitaro na mifereji tunafanya kuweza kuzibua zile mitaro kwa makini zaidi, kuhakikisha hata mvua zinapotokea kwamba athari ziweze kutokea. Kwa hii ndio tunalofanya. Kwa hiyo tukishirikiana na wafanyabiashara kwamba wao wanapozalisha taka kwanza waziweke zile sehemu ambazo tumeweka sisi kama point kuweza kuzihifadhi. Sisi kwa sababu tunafanya kazi usiku na mchana, tutakapopisha magari yetu tutazichukua taka kwenye zile point ambazo sisi tumeziweka. Kwa hiyo wao kwanza wafanyabiashara wahakikishe kila mfanyabiashara awe na sehemu za kutunzia taka zake. Sisi tunaweza kusaidia zaidi, kwa sababu kama mvua zitanyesha alafu taka zikaenda kumwaga barabarani, hapa bado tutakuwa hatujaweza kuweza kuboresha mazingira yetu kama yalivyo hivi sasa.